Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Watu wa Yanga tuna katabia fulani hivi, yaani yako ni katabia ketu, hatuhesabugi alama yani, kwa sababu si huwa tunaangalia tunavyoshinda, tunaamini tutashinda mpaka mwisho. Sijui hii tabia kama ninayo mimi na wewe mwana Yanga mwenzangu kama unayo, yaani kuna katabia haujui hii ni mechi ya ngapi, haujui tuna alama ngapi, haujui tuna magoli mangapi. Yaani muhimu ni kwamba tukiingia uwanjani tukiambiwa Yanga inacheza, tunataka pale Yanga ikicheza ishinde na magoli yetu yawe matano kuendelea. Yaani pale KMC pale para kawaida goli likiwa moja mawili, likifika watatu tu watu wataka la nne, wataka la tano. Ndio namna ambavyo wanayanga tunajisikia, lakini viongozi wetu wametutengenezea timu. Timu ni imara sana, timu nzuri, timu tofauti na msimu ulivyokuwa umeisha mwaka jana. Nadhani ile kauli ya president wa Young Africans ya kusema kwamba mwaka huu tutaangalia mechi tukiwa na furaha, kila mwana Yanga huwa anaenjoy. Lakini wenye uwanja KMC nawaomba sana, VIP hakuna vyoo, tunakaa pale uwanjani mnatuwekea yale mapipa, sio yale mnasema ni kama vile vyoo vya dharura. Vyoo vya dharura kwa VIP sasa hivi VIP inajaa sana, watu wanashindwa kupata huduma kwa wakati. Kama kuna uwezekano, kwa sababu ni jambo la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, meneja wa uwanja, mimi kama shabiki ambaye ni mteja wenu naingia katika kiwanja chenu, kuna namna VIP inaweza ikajengwa vyoo kwa haraka kipindi ambacho tutakuwa na mechi za mikoani. Huo ujenzi wa vyoo ni ujenzi wa haraka haraka tu, zile bomba mkazipitisha kwa nje zikaenda upande wa choo kile kikubwa, mkaendelea na ratiba zenu. Lakini kuna namna huko VIP tunakosa vyoo, wateja wenu. Yaani sisi tunakaa VIP, huduma yetu ni mbaya kuliko huduma wanaopata watu wa mzunguko. Watu wa mzunguko wana choo kizuri na wanapata huduma yao ya choo safi. Watu wa mzunguko wanapata huduma ya winga Zokwane vizuri, huduma safi. Basi tuonewe na kocha, sisi huku tuletewe winga mwingine, lakini Zokwane atoe burudani kule, lakini huduma ya choo jamani, wanayanga wenzangu wanalalamikia kuhusiana na choo upande wa VIP, jukwaa la upande ule na jukwaa la upande huu. Kinachotakiwa kule nje, mmelazimisha kuweka frame, mnao uwezo wa kutoboa zile frame mkatuwekea mlango, watu wakaenda wakajisaidia wakapata huduma, au chini ya yale majukwaa pakatengenezwa vyoo vya watu kupata huduma hata ya kukojoa tu, yaani isiwe huduma ya haja kubwa, haja ndogo, watu wapate huduma ile ya haraka haraka, lakini tusitumie yale mavyoo ya dharura. Mavyoo ya dharura yanaleta changamoto. Alafu kingine ni kwamba ile tiketi aliyenayo mtu wa VIP haina access ya yeye kumpeleka mzunguko akaenda kupata huduma ya choo akarudi, kwa sababu kwenye yale mageti huwa mnaweka walinzi wanapiga lock na kufuli. Sasa wale walinzi wenyewe wanadai kwamba hizo tiketi ambazo wanazo watu wana uwezo wa kuonyesha wengine na WhatsApp, wakaenda kule wakaja huku wakajazana. Basi tutengenezeni vyoo jamani, viongozi wa Yanga, Ally Kamwe, mkurugenzi wa wanachama, wanachama wanalalamika, Ibrahim Samuel, yaani hili linakugusa sana kwa sababu wewe mkurugenzi wa wanachama na mkurugenzi wa mashindano, Ibrahim Mashindano. Wanayanga wanataka kuona kwamba hili jambo sisi tumeliongea, maana wasema ma influencer nyinyi, mbona haya ameyasemi? Sasa nimeongea nikiwa kama GODY Yanga, kiboko ya madunduka, eneo la VIP, achana VVIP, VIP hatuna vyoo, yale madishi hapana. Kusema ukweli, yale madishi hapana, yaani sio levels. Watu wanaingia kule matajiri, wana hela zao, afu wanaenda kukaa foleni ya kukojoa kwenye dishi. Sio kweli. Tuwekeni vyoo vizuri ambavyo vitawafanya watu wa VIP wa enjoy. Ligi iendelee. Mnaomfananisha Kangwanda na Libasse, komeni. Narudia tena, mnaomfananisha Kangwanda na Libasse, komeni. Libasse ni mchezaji mzuri, lakini kama mnataka tumvunjie heshima kwa kumfananisha Libasse na Kangwanda, tutaivunja heshima. Kangwanda anafunga, Kangwanda ana assist, Kangwanda ball control yake imetulia, Kangwanda akimbii na mpira ili mradi. Kangwanda ana mahesabu ya kimpira. Yule ndo MVP mwingine aliyeingia kwa hii ligi ambaye mnatakiwa mumheshimu, Albert Kangwanda. Mnao mkompea, sintataja jina la mtu kumpa kiki, ila komeni. Narudia tena, kama mpira mjui na mmepewa dhamana kwenye redio, oya oya, tuheshimiane, watu wanajua mpira. Libasse mpira anajua, kumkompea na Kangwanda, komeni. Narudia tena, komeni, tuheshimiane. Level ya wachezaji wa water player usifananishe na level ya wachezaji wengine wa kawaida. Komeni jamani, ninaposema komeni sio komeni Abubakari, komeni. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Watu wa Yanga tuna katabia fulani hivi, yaani yako ni katabia ketu, hatuhesabugi alama yani, kwa sababu si huwa tunaangalia tunavyoshinda, tunaamini tutashinda mpaka mwisho. Sijui hii tabia kama ninayo mimi na wewe mwana Yanga mwenzangu kama unayo, yaani kuna katabia haujui hii ni mechi ya ngapi, haujui tuna alama ngapi, haujui tuna magoli mangapi. Yaani muhimu ni kwamba tukiingia uwanjani tukiambiwa Yanga inacheza, tunataka pale Yanga ikicheza ishinde na magoli yetu yawe matano kuendelea. Yaani pale KMC pale para kawaida goli likiwa moja mawili, likifika watatu tu watu wataka la nne, wataka la tano. Ndio namna ambavyo wanayanga tunajisikia, lakini viongozi wetu wametutengenezea timu. Timu ni imara sana, timu nzuri, timu tofauti na msimu ulivyokuwa umeisha mwaka jana. Nadhani ile kauli ya president wa Young Africans ya kusema kwamba mwaka huu tutaangalia mechi tukiwa na furaha, kila mwana Yanga huwa anaenjoy. Lakini wenye uwanja KMC nawaomba sana, VIP hakuna vyoo, tunakaa pale uwanjani mnatuwekea yale mapipa sio yale mnasema ni kama vile vyoo vya dharura. Vyoo vya dharura kwa VIP sasa hivi VIP inajaa sana, watu wanashindwa kupata huduma kwa wakati. Kama kuna uwezekano, kwa sababu ni jambo la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, meneja wa uwanja, mimi kama shabiki ambaye ni mteja wenu naingia katika kiwanja chenu, kuna namna VIP inaweza ikajengwa vyoo kwa haraka kipindi ambacho tutakuwa na mechi za mikoani. Huo ujenzi wa vyoo ni ujenzi wa haraka haraka tu, zile bomba mkazipitisha kwa nje zikaenda upande wa choo kile kikubwa, mkaendelea na ratiba zenu. Lakini kuna namna huko VIP tunakosa vyoo, wateja wenu. Yaani sisi tunakaa VIP, huduma yetu ni mbaya kuliko huduma wanaopata watu wa mzunguko. Watu wa mzunguko wana choo kizuri na wanapata huduma yao ya choo safi. Watu wa mzunguko wanapata huduma ya winga Zokwane vizuri, huduma safi. Basi tuonewe na kocha sisi huku tuletewe winga mwingine, lakini Zokwane atoe burudani kule, lakini huduma ya choo jamani, wanayanga wenzangu wanalalamikia kuhusiana na choo upande wa VIP, jukwaa la upande ule na jukwaa la upande huu. Kinachotakiwa kule nje, mmelazimisha kuweka frame, mnao uwezo wa kutoboa zile frame mkatuwekea mlango, watu wakaenda wakajisaidia wakapata huduma, au chini ya yale majukwaa pakatengenezwa vyoo vya watu kupata huduma hata ya kukojoa tu, yaani isiwe huduma ya haja kubwa, haja ndogo, watu wapate huduma ile ya haraka haraka, lakini tusitumie yale mavyoo ya dharura. Mavyoo ya dharura yanaleta changamoto. Alafu kingine ni kwamba ile tiketi aliyenayo mtu wa VIP haina access ya yeye kumpeleka mzunguko akaenda kupata huduma ya choo akarudi, kwa sababu kwenye yale mageti huwa mnaweka walinzi wanapiga lock na kufuli. Sasa wale walinzi wenyewe wanadai kwamba hizo tiketi ambazo wanazo watu wana uwezo wa kuonyesha wengine na WhatsApp, wakaenda kule wakaja huku wakajazana. Basi tutengenezeni vyoo jamani, viongozi wa Yanga, Ally Kamwe, mkurugenzi wa wanachama, wanachama wanalalamika, Ibrahim Samuel, yaani hili linakugusa sana kwa sababu wewe mkurugenzi wa wanachama na mkurugenzi wa mashindano Ibrahim Mashindano, wanayanga wanataka kuona kwamba hili jambo sisi tumeliongea, maana wasema ma influencer nyinyi, mbona haya ameyasemi? Sasa nimeongea nikiwa kama GODY Yanga, kiboko ya madunduka, eneo la VIP, achana na VVIP, VIP hatuna vyoo. Yale madishi hapana, kusema ukweli, yale madishi hapana, yaani sio levels. Watu wanaingia kule matajiri, wana hela zao, afu wanaenda kukaa foleni ya kukojoa kwenye dishi. Sio kweli. Tuwekeni vyoo vizuri ambavyo vitawafanya watu wa VIP wa enjoy. Ligi iendelee. Mnaomfananisha Kangwanda na Libasse, komeni. Narudia tena, mnaomfananisha Kangwanda na Libasse, komeni. Libasse ni mchezaji mzuri, lakini kama mnataka tumvunjie heshima kwa kumfananisha Libasse na Kangwanda, tutaivunja heshima. Kangwanda anafunga, Kangwanda ana assist, Kangwanda ball control yake imetulia, Kangwanda akimbii na mpira ili mradi, Kangwanda ana mahesabu ya kimpira. Yule ndo MVP mwingine aliyeingia kwa J League ambaye mnatakiwa mumheshimu, Albert Kangwanda. Mnao mkompea, sintataja jina la mtu kumpa kiki, ila komeni. Narudia tena, kama mpira mjui na mmepewa dhamana kwenye redio, oya oya, tuheshimiane, watu wanajua mpira. Libasse mpira anajua, kumkompea na Kangwanda, komeni. Narudia tena, komeni, tuheshimiane. Level ya wachezaji wa water player usifananishe na level ya wachezaji wengine wa kawaida. Komeni jamani, ninaposema komeni sio komeni Abubakari, komeni.